Siku zote tunasema kiongozi ni vitendo. Basi ni katika wadi ya Sosian ambapo tunakutana naye kiongozi mtarajiwa Mheshimiwa Anastasia Kathure ambaye alikaribishwa kwa nyimbo za furaha alipofika mkutanoni.
Wanamwombea.
Mheshimiwa Anastasia Kathure anawania nafasi ya kuwa mwakilishi wadi wa Sosian. Mheshimiwa Kathure ameamua kutangamana na kukutana na vikundi vya kina mama huku akiwarai kumuunga mkono ili aweze kuwatetea na kuwaletea maendeleo ya kusonga mbele. Ikumbukwe ilikuwa siku ya kusherehekea akina mama kote nchini. Alipokuwa akihutubia mkutano huo, Mheshimiwa Anastasia Kathure alitaja matatizo ambayo imekuwa ikiwakumba huku akitaja mbinu ya kuleta suluhisho pindi tu atakapochaguliwa. Na hii hapa kauli yake.
Amezaliwa na mama. Bila mama hangezaliwa. So tafadhalini tujiheshimu kama wamama, tuamkeni tufanye jambo ambaye ni ya mabadiliko. Juu mama ndiye anafundisha hata mtoto akienda shule nini, kila kitu mama ndiye anafanya. Hii nchi haiwezi fanya bila mama. Hata leo hii tukigoma saa hii, hakuna vile wataendelea bila sisi, na wawezi jizaa hata kama wamepewa matiketi waoane, hakuna. Sisi ndio msingi ya kila jambo. Ukifundisha mama, umefundisha dunia nzima, sio mtu mmoja umefundisha. So mimi sisimami kama msiasa leo, ninasikia uchungu, tumebaki nyuma. Siku ya siasa itakuja, nitakuja, lakini leo nimekuja kwa sababu ya hii uchungu, tumesahaulika, tuko nyuma. Si ni kweli? Anasahaulika. Sasa tunataka ngatamnaka kitamunai. Kitamuna lo dunia ni kadang. Eja karopiane potono na ngak nyenangunne tena kopinu. Tumewahi kweli kutana wa mama? So mimi nikaona kabisa tumesahaulika. Hivyo ni manini ya huko. Iko vitu mingi ambaye sisi hatujui. Tuanze kufikiria kama wamama, tujumuishwe kwa serikali, tujumuishwe kwa maendeleo ambayo Wanakenya wengine wote wamama wanapata. Nimekuja ingia Nanyuki, nimekuta wamama wamebeba vibanda hivi wanatembea naye, imeweka jina World Women's Day. Ni siku ya wamama.
Katika mkutano huo, akina mama pia pamoja na wasichana walipewa nafasi ya kuzungumza, ambao pia ni wenyeji na wakazi wa Sosian. Bila shaka walitaja dhiki, mateso ambayo imekuwa ikiwakumba, huku wakisema atakayewakwamua kwenye lindi la umaskini si mwingine mbali ni mheshimiwa mtarajiwa Anastasia Kathure. Na hii hapa kauli yao.
Hakuna kazi, hata mtu akiwa na nguvu, hakuna mahali anaweza enda kufanya kibarua yoyote.
Kila mmoja angetaka kuamka siku ya leo, lakini wengine wetu hawajaamka. Sisi wenye tumeamka tunamshukuru Mungu. Na wale wamama ambao wamezaa yeye, hata hao na wao wajiunge na hao wamama wa Kenya mzima, ili na hata sisi tuweze kutambulika na hata huko mbele. Kazi gani mtu anaenda kufanya kwa hii nyumba mama? Unabeba mtoto miezi 9, hiyo mzigo inakuwa mzigo kubwa sana, hata kuliko hata hiyo ya kupima. Sasa hii ya kukuja siku ya leo na kukuja kuongea, utasikia mawaidha ya ule na ya ule, na dakika ya mwisho utaenda ukiwa umetoa kitu hapo. Lakini saa hii sasa kama kwa hivyo nimesikia kuna kitu huyu mtoto naomba kwa heshima kubwa sana tumshikilie na tumpeleke polepole mpaka afike. Wakati mama anaumananga unakuanga umegwaragwara hapa chini yote. Saa zile huyo mtoto atafika, unakuanga na hiyo nguvu yako yote, naye wakati utamuona hivi ile uchungu hata unasahau. Nani anakumbukanga ni wewe?
Wamesoma mpaka university na wako na makaratasi na wako nyumbani saa hii. Tunawaambia watoto wetu wamesoma, wengine wako na madiploma, wengine wako na yani wako na kila kitu, lakini hakuna mtetezi. Wanakuja tu hapa kusema mkinichagua nitawapitisha hapa, lakini wakitoka tu hivi. Kwa heri, mpaka mwingine maji. Lakini kwa sababu ya muda wetu tunawarudishia tena, lakini waambieni ya kwamba mwaka huu wakute maji kwa chupa, watumie, wakunywe, kwa sababu wamama ndio wanabeba ndovu. Hapa kuna ndovu nyingi, kama si Mungu anatulinda.
Na kitu kingine mama anafanyanga. Kwa hivyo sisi pia tunahitaji maendeleo tukiwa Wapokot. Tunahitaji kabisa maendeleo hiyo ya kina mama. Penye huyo dada yangu amesema, hata mpaka hata nikasema bado tunaongea nini, si huyu amemaliza. Isipokuwa tu lazima kila mtu aongee. Huyu dada yangu amesema kitu wa maana sana. Kuna hizi magroup tunasikia na hizo anasema ya hiyo mabasi zingine sio Kenya Women. Tunasema ni Kenya Women ni ya wamama, lakini ametugawania hivi. Kwa hivyo kitu ya maana ni mtuangalie pia kwa hali ya maendeleo, kwa sababu wamama ya kabila zingine wameendelea. Ukiweza enda saa hizi kule juu Nyahururu wapi na Nyuki wapi, wamama wako juu, lakini hii yetu kama hutaingia msituni ukate makaa na uende upike chang'aa.
Niambia ndio leo siku ya wamama. Kwa hivyo vile mtoto amekuja kuambia sisi kutambua, Mungu abariki na kutendea mema, kwa sababu umefungua mlango. Hakuna Kenya sisi najua, sisi tunakaa kama kipofu, hakuna Kenya inasikia wala kimya, sijui iko nyuma aje, tunakaa kama kipofu, lakini Mungu amefungua sisi macho na akasajili nyinyi wamama.
Hiyo ni kweli, ako nyuma. Uko nyuma.
Siku ya Mungu ndio hii. Na hiyo mtoto tulisikia siku ile ati unataka kura. Ukweli wa mama waamuke kwa ajili ya hiyo mtoto. Yes. Waamuke kwa ajili ya mtoto. Amefungulia sisi njia. Tangu lini sisi
Yatupiganie sisi kama watoto wa kike, kwa sababu tumefinyiliwa sana. Ati hapa viongozi wote tunawachagua ni wanaume. Ukimaliza kama mimi nimalize form 4, nimeenda kwa huyo mwanaume naomba msaada wake, instead ya kunisaidia ananielekeza kwingine ndio anisaidie. Mimi naomba wamama tusikuwe na msimamo mmoja. Usikubali kukuja hapa mtu anakuja kukudanganya, kwa sababu kwa familia mwanamke ndiye anaweza shikilia boma peke yake. Mimi sasa chenye naomba watoto, hata kama ni basari, unakuta msichana basari yake ikipelekwa pale mbele kwa sababu alikataa huyo mwanaume, haizi jaziwa, inatolewa inatupwa kando. Ama kama mama huyo msichana alikuwa ametongozwa na hao wanaume huko, akikataa hiyo basari yake ya mtoto wake inatupwa mbali. Kwa hivyo mimi chenye naomba mama mkuwe na msimamo mmoja na tuchague mwenye atatusaidia.
Ama wamama wako na madigrii yao ama certificate ziko mahali. Ya kwanza ni mimi. Saa zingine unapatana na mama una kazi. Mama since aliona umegraduate anajua umesoma uko na kazi. So mama anakupatana nawe kwa barabara anakuambia ninunulie basi sukari. Unashinda utamwambia huyu mama aje. Na kuna wenye wako na nguvu wa kutusaidia ili tupate hiyo ajira, lakini hakuna. Mungu anasaidia kabisa. Nakumbuka tulikuwa tunaketi naye kwa nyumba yake, nikamwambia simama, hata kama utapata utakuwa nominated. Nilimwambia kwa sababu kila mtu atasikizwa na issue yake, atakuja waambie hivi, si uchague mtu aende, mtachagua mtu mwenye atakuja tena hakuna kitu ametufanyia, tumchague tena asirudishe maendeleo hapa. Tunataka kuchagua mtu mwingine atuletee maendeleo. Hakuna haja ya kuchagua mtu akuje tukae tu kama kawaida. Network hakuna hapa, saa zingine wanafunzi
Fulani tunafika, tunamchangia, tunamsukuma aende asikie nini imesemwa, tunarudi. Lakini siku ya leo, kwa sababu Mungu amesaidia Kathure, Mungu amembariki kabisa, tutasema tusemeni tu Barikiwa na tuwache ajitolee hivyo huko ako, yeye ni mtoto wetu alisaliwa hapa. Si ako na watu walisoma na kina Njala hapa wako hapa. Lakini venye ameenda huko, mimi nimeona kama kuna maono na kuna barabara ambayo tutapita. Na tuache tutapita kupigia nani? Tupigie yeye. Bila wivu, bila nini, bila mapendeleo, acha tufuate yeye atutoboleshe kabisa mlima. Hata mimi na uhakika kabisa amekuja kwa kufungua kabisa. Sisi kama kina mama.